TV. Furaha Kiganjani.
Kilio cha wafanyabiashara wa soko la Darajani kuondoshwa kwa wafanyabiashara wa nje ya soko hilo, hali waliodai kukosekana kwa wateja wa sokoni hapo. Fatma Haji ni mmoja wa wafanyabiashara wa soko hilo. Hapa anatoa kilio chake hicho kwa serikali.
Changamoto tunazozipata darajani, kwanza wateja hatuna, na sababu ya kuwa wateja hatuna ni sababu ya kufukuzwa watu nje. Wanapoondolewa watu hapo madukani, wanapoondolewa watu nje wapanga biashara, sisi hatuna biashara sokoni. Kwa hiyo tunapata changamoto, inakuwa tunakuja fanya kazi kwa siku, beseni moja zinauza siku 5 siku 6, wateja hamna. La pili, changamoto tunaoipata, wacha sokoni pia inachangia na hii mambo ya madaladala. Daladala kutuwekea kule Kisonge pia kwetu sisi ni vigumu, kwa sababu kama mimi natoka na mabeseni kuanzia Kisonge kwa miguu mpaka Malindi, utoke Malindi kule kwa miguu mpaka hapa, inakuwa hii ni kazi ya kitwana. Kwa hiyo tunamuomba Mheshimiwa Rais kwanza aturudishie wafanyakazi wetu humu darajani, waruhusiwe wafanye biashara kama kawaida, ili na sisi tupate wateja tuendeshe mahitaji yetu. Wanapofukuzwa watu nje, sisi kwenye soko biashara inakufa moja kwa moja, hatuna biashara. Sasa anayetoka kazini anakimbilia darajani, darajani anunue viungo wa muhogo wa mchele, wakimaliza wanaingia ndani sokoni wananunua samaki. Lakini anapokuwa mtu nje hayupo anayenunua samaki, anayenunua mihogo wala tungule, ndani soko samaki hatuuzi. Inakuwa kila siku twatupa samaki sie, twaharibu, twatupa pesa sie, hamuna biashara, imekufa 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 moja kwa moja. Ushanifahamu eh? Kwa hiyo tunakuomba Mheshimiwa Rais tusaidie kwa hili. La pili, hatuna vitendea kazi. Tugaie tena, tufanye mpango tupate yale box ya kusindikia samaki, ya kuwekea mabarafu. Hatuna vitendea kazi. Changamoto kubwa ndio hiyo. Twaomba atuzidishie kutuachia watu wote hapa nje wafanye biashara kama kawaida, kama alivyotuambia, kama uhuru wa kufanya biashara, na wanawake tujitume, na mwanamke yoyote ajitume kwa nguvu zake mwenyewe. Lakini kila tunapojituma tunakuwa tuna vipingamizi nje. Tukikamata beseni tukirandisha, twakamatwa, samaki wetu wachukuliwa, wenzetu wakiweka mihogo inachukuliwa. Kwa hiyo wale wateja wanakimbia, inakuwa sasa huu si mji, unakuwa ni shamba, na watu mji ni watu, na watu ndio hawa wanaokamatwa kamatwa. Kwa hiyo wanapokimbia watu, sisi hatuna biashara. Kwa hiyo hawa watu waachiliwe huku nje wafanye biashara, waachiliwe mbele ya soko wafanye biashara, tupate na sisi humu ndani tupate biashara. Biashara inakufa samaki. Hilo ndo tunaloliomba.
Na hapa katibu wa madalali wa soko la Darajani kaja na jibu la kilio hicho.
Mimi kwa kweli wafanya biashara wa nje siwezi kusema labda ni wachangie lote, kwa sababu ni mfumo wa kazi. Kwa hiyo ina maana wapo wahusika wenyewe wanajua jinsi gani ya kupanga kazi. Nafikiri masoko yamejengwa. Nafikiri mheshimiwa mwenyewe Rais alisema kama kila kajenga masoko kwa sababu kwamba wafanya biashara masokoni. Kwa hiyo kufanya biashara nje kikweli wakati mwingine unaenda kinyume na alivyosema mwenyewe mheshimiwa Rais. Kwa hiyo hata ukisema watu wa nje waruhusike, ina maana watu wa ndani nao vile vile wanalalamika kwamba ina maana kufanya biashara nje, mimi wa ndani sifanyi biashara. Kwa isipokuwa labda kama nani kuwepo na utaratibu tu. Na nadhani kama amejengewa masoko basi watu waende masokoni. Ila kusema mimi nataka kufanya biashara nje, je, huyu alokuwa yeye, sababu watu wa nje tatizo. Yeye anaweza kwenda kununua kitu shilingi 2000 akaja kwa 2500, hana kodi, hana kibaraza. Lakini mtu wa ndani yeye ana kibaraza, anakilipia kwa mwezi 60,000, analipia pesa ya manispaa kila siku, alafu na baadaye anataka na yeye pesa ya kula yeye, alafu anataka na leseni. Kwa hiyo mtu wa nje hana leseni, mtu wa nje hana kodi, isipokuwa labda alipie risiti tu. Kwa pekee yake ile inamuumiza mtu wa ndani ambaye kwa analipia kila kitu. Kwa mimi hapo kutolewa watu wa nje sisemi kama naumia au siumii, isipokuwa huo ni utaratibu wa wenyewe viongozi walioupanga. Kwa hiyo watakuwa wanajua wenyewe jinsi gani za
Mariam Juma Mzee, mkuu wa soko la Darajani, ametoa ufafanuzi kuhusu kadhia hiyo.
Swala la wafanyabiashara kusema wanaondoshwa ni kweli, kwa sababu kila mfanyabiashara ana eneo lake maalum aliyopangiwa. Hawa wanaosema wanaondoshwa ambao si wafanyabiashara tutasema ni halali. Ushanifahamu?
Hawa mfano nitakupa, wanatoka mfano soko la Jumbi, washauza biashara yao imebakia, wanataka kuja kupanga mbele ya soko, ambao si kitu sahihi. Lakini alikuwa mfanya biashara yuko halali, analipa ushuru, anatambulikana, hawezi kulalamika swala hilo kwa sababu ana utaratibu wake na eneo lake aliopangiwa la kufanya biashara. Nadhani mmezunguka, mmewaona wafanya biashara, kila mmoja yupo katika meza yake. Na kwamba mimi labda ninabuguzwa kwenye meza yangu nikaambiwa niondoke. Aliyelalamika ni hao ambao watu wafanya biashara leo wadogo wadogo wa kupita kwa mwaga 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 chini, wapangaji wa chini, hao ndio walalamika. Hao hawamo, hao wana sehemu zao, ni sehemu nje ya masoko ya kwetu sisi. Wengine wako Jumbi, wengine wako Kwerekwe, lakini mfanyabiashara kama mfanyabiashara ni mtu wa kuhangaika. Anataka asubuhi auze Jumbi, jioni nikauze Darajani. Wa Darajani hawezi kumruhusu kwa sababu wa Darajani analipa mwisho wa mwezi kodi, analipa pesa ya usafi. Yule anayekuja kutoka soko jengine halipi ushuru wa aina yoyote. Atakuja pale, atafanya biashara kwa mathalan, mfano atakuja mtu anatoka Jumbi kuja kuuza madafu, atakuja kuuza mbele ya soko, dafu lake akimaliza Bupuru pale kakupa wewe, analiacha hapo hapo, anatuachia mzigo.
Hii ni Chum TV. Usisahau kusubscribe, kulike, kucomment na kushare. Ni mimi Zulefaisa Suleiman.